Inawezekana mimi nikawa ni miongoni mwa watu ambaye nina tafsiri tofauti kidogo na watu wengi ambao wanayo tafsiri kuhusiana na soko la kimataifa. Kwangu mimi Juma Jux ni miongoni mwa wasanii ambao namuona anafanya poa na safari yake inaonekana itakuwa ni njema zaidi endapo ataendelea kukaza katika ukuaji wa soko la kimataifa. Lakini bado ni mapema sana Juma Jux kumweka katika bato na wasanii ambao wameshaanza kuwika zaidi na nje ya mipaka ya Nigeria. Juma Jux ni miongoni mwa wasanii ambao kwa saizi soko la West anafanya poa sana, lakini hiyo sio kithibitisho tosha kwamba yeye Juma Jux sasa ni miongoni mwa wasanii ambaye anatuwakilisha katika soko la kimataifa na vitu kaa hizo. Labda yule anayesema hivyo fokasi yake na imani yake kutoboa kimataifa basi ni kufanya poa pale nchini Nigeria. By the way, big shout kwa JJ African Boy Juma Jux. Tumeshuhudia goma lake akiwa na Phyno linaitwa Go Design likiwa namba 1 on training pale nchini Nigeria. Yani Nigeria yote ile mzee wangu, yani wale wapopo wote wale wanaizingatia goma hili kinoma noma. Na haya ni matunda makubwa sana kwa msanii Juma Jux kwa mwaka 2025. Lakini hii si mara ya kwanza kufanyika hivyo. Tumeshuhudia katika ardhi hii ya Mama Kizimkazi kwenda training namba moko katika nchi ya Nigeria. Ilifanyika hivyo miaka miwili iliyopita katika track ya Mabebi ya Diamond Platnumz akiwa na Chike. Kwa hiyo rekodi inavunjwa na Juma Jux kwa mara nyingine tena. Kitu cha kuvutia zaidi, wasanii wote kutoka nchini Tanzania ambao track zao zimeenda training namba 1 pale nchini Nigeria, hizo ngoma wamefanya na wasanii kutoka nchini Nigeria. Kwa hiyo inaonyesha kwa namna gani wa Nigeria wanasapoti vya kwao kinoma noma. Natamani rekodi ije kujiandika yenyewe, msanii kutoka nchini Tanzania goma lake mwenyewe liweze kufanya poa pale nchini Nigeria. Hiyo itakuwa noma zaidi ya noma noma tena noma kabisa. Bwana, mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.